Rais William Ruto hii leo amezuru kaunti ya Narok na kaunti ya Vihiga ambapo amezindua miradi ya maendeleo na akakagua miundombinu, akiwahimiza viongozi na wananchi kuachana na siasa za kikabila na kusisitiza ubaguzi wa kikabila unakwamisha maendeleo humu nchini. Tazama.
Rais William Ruto leo hii amehimiza Wakenya na viongozi kushirikiana, akionya kuwa siasa za kikabila zinakwamisha maendeleo, kuchochea migogoro na kudhoofisha mshikamano wa taifa.
Mnataka mtu atuuzie ukabila hati wananchi wapiganishwe? Huyo mtu ni kumbafu sana.
Ruto alikashifu upinzani kwa kuchochea migawanyiko ya kikabila, akihimiza wananchi na viongozi kushirikiana kwa mshikamano, kuzingatia uongozi jumuishi na maendeleo ya pamoja ili kuzuia migogoro na kuimarisha mshikamano wa taifa.
Nimeambiwa hapa tuambie riswa. Hiyo watu ya ukabila, watu ya ukabila, watu wa chuki, watu wa chuki, ule mtu ya pepo mbaya ya ukabila riswa. Basi.
Rais Ruto vilevile alisisitiza kuwa Kenya ni nchi ya kila Mkenya, akihimiza wananchi kushirikiana, kuzingatia maendeleo ya taifa na kushikilia maendeleo ya pamoja kwa faida ya kila raia.
Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Wacheni kutuletea ujinga ya ukabila. Wacheni kutuletea ukumbafu ya chuki. We are a united people. We are one nation. We have a common destiny as the people of the Republic of Kenya. Ama mnasemaje watu wa Vihiga?
Viongozi wa muungano wa serikali jumuishi walimsihi hadharani Rais Ruto kuachana na migongano ya kisiasa, wakihimiza kuzingatia mshikamano wa kitaifa, maendeleo ya kiuchumi na mazungumzo jumuishi, kupunguza mvutano na kurejesha imani ya wananchi.
Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nikuombe leo, wale watu wa matusi hao utuachie, hao utuachie hao. Mheshimiwa Rais, kama wanataka kukufanya ajenda, sisi ndio tutawafanya wao na wao wakuwe ajenda ya Wakenya. Wale ambao waliua watu wakatupa kwa mito, tutawaambia Wakenya.
Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba kama venye Mheshimiwa Kitilai na Mheshimiwa Majority Leader amekuomba. Wewe tuachie hii watu, tufundishe hao adabu. Mimi hata sasa sitakuwa nikibeba rungu moja, nitabeba rungu mbili. Ndio akileta ujinga mimi nagonga hao. Sisi we know these people, we know their thugs. Huko mmoja huyu ambaye alikuwa anaiba mashamba ile ya Ruaraka, alipoingia the first cabinet, Your Excellency, alikuwa anapatia mtu alikuwa anaitwa Bob Coleman shida.
Kwingineko, naibu rais Kithure Kindiki akizungumza akiwa kaunti ya Kilifi alibainisha kipaumbele cha serikali na chama chake katika maendeleo ya wananchi, akisisitiza ushirikiano na chama cha ODM ili kuendeleza miradi, kukuza uchumi na kuhakikisha matokeo chanya kwa jamii.
Tufanye siasa zetu kwa amani, na mimi nataka nihakikishie nyinyi UDA and ODM will continue working together into the future because we have been brought together by our leaders. Na wale watakosa viti wakuja tuwatafutie viti serikalini. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo there is no problem, tufanye kazi pamoja.
Viongozi hao wamesisitiza umuhimu wa utawala jumuishi, uwezeshaji wa kiuchumi na ushirikishwaji wa jamii, wakihimiza wananchi kuzingatia maendeleo ya muda mrefu badala ya siasa za muda mfupi. Edna Nerea, Runinga ya KU, Nairobi.